Mtu Mungu amemjalia amefungua duka la ujenzi. Kazi yake yeye duniani, asubuhi anaamka, anakwenda kufungua duka, anauza, saa 12 jioni anafunga, anarudi nyumbani, anakula, wanakuwa na program na familia, anaenda analala. Alfajiri anaamka, anafanya maombi na familia, anaenda dukani, anashinda, jioni anarudi nyumbani. Swali langu ni hili, Mungu alikuumba kwa ajili hiyo? Hivi ni kweli kabisa Mungu alituumba tuwe tunazurura hivyo hivyo tu hivyo? Halo? Samahani, nataka tu uanze kufikiri uone kile tutakachokuwa tukijifunza asubuhi. Nakumbuka miaka ya nyuma kabisa nilianza biashara ya kuuza nguo hizi ambazo watu wanatembeza. Siku moja nikiwa mwenyewe nikajiuliza, hivi kama nikimwendea Mungu nikamuuliza, Mungu mimi uliniumba kwa ajili gani duniani? Ni kweli Mungu aliniumba asubuhi niende Ilala Boma nitafute mashati, ninunue na ile dawa ya kuweka ili yanukie, niende niyafue, niyapige pasi, niyapange vizuri, nizurure tena barabarani niko nayo? Hivi ni kweli Mungu ameniumba mimi hivyo? Kwanza, yani ndio maisha yangu. Yani angalia asilimia kubwa ya watu tunahangaikia vitu vichache, lakini sihisi kwamba ndivyo vilivyotuleta duniani. Kwa sababu angalia, una duka, unauza, unapata faida ya nini? Watoto wale.